Bifu la Hassan Mwakinyo na Harmonize bado halijaisha baada ya Mwakinyo kuweza kutoa tuhuma nzito na kumpiga kijembe Harmonize kwenye mtandao wa Instagram, ambapo katika mtandao huo Hassan Mwakinyo alionyesha picha akiwa anafanya mazoezi huku akiwa ameweka caption ndefu kabisa ambayo ilikuwa inasomeka hivi: jana usiku binti Chimanogo amenipigia simu za vitisho vikali sana na hatukumaliza maongezi nikakata simu yake, lakini binafsi si kulala kwa hofu na kujiuliza kwamba nini anajitumainisha nacho kutaka kupigana na mimi. Binafsi kwangu nimehisi labda pengine ameshuka kiuchumi kiasi kwamba anahisi kupigana na mimi kwa title yangu inaweza kuwa sehemu ya kujipatia kipato kama zilivyokuwa ndoto za mabondia wengine wengi. Lakini pia kama ni hivyo kwa nini amechagua njia ngumu na iwe kwangu? Anyway, bila kufanya maamuzi magumu ya kichaa, kesho kutwa utasikia Dulla Makabila naye anataka kupigana na mimi, ila nimegundua yule Puch Queen wake ni mwanamke mbaya sana kwa matumizi ya kipato na maisha ya Chimanogo. Amepoteza kila kitu ikiwa ataendelea kuforce kwenye yale mabegi ya Puch Queen wake anayekalia Afsgal. Ndivyo ambavyo aliweza kuweza kuandika Hassan Mwakinyo kutokana na kile ambacho kinaendelea kati yake na Harmonize. Harmonize yeye alidai kwamba kwenye muziki kumeshuka ushindani, hivyo anataka kuhamia kwenye ngumi na mtu pekee ambaye alikuwa anamhitaji ni Hassan Mwakinyo. Lakini baadaye wawili hao wakawa wanatoleana maneno ambayo yalikuwa sio mazuri, huku kila mmoja akiwa anadai kwamba wewe ni mchumba tu. Lakini baadaye wakaja wakakutana gym, ambapo gym walitaka kuzichapa mchana mchana kavu kavu, lakini mabondia wa Harmonize ndio ambao waliweza kusaidia baada ya Harmonize kumuita Mwakinyo ni mchumba, huku wengi wakidai kwamba pengine Harmonize anataka kiki, lakini Hassan Mwakinyo yeye anadai kwamba Harmonize aliweza kumpigia simu Hassan Mwakinyo ili simu ya vitisho, lakini hakutishika. Hassan Mwakinyo alienda mbali zaidi kwa kudai kwamba pengine Harmonize amefilisika kutokana na kuwa na Posh Queen, ambapo yeye alimuita kama Puch Queen. Hivyo anataka apate wapitie jina lake ili aweze kupata hela kama ambavyo mabondia wengine wanapitia kwake, huku akidai kwamba akimlegezea basi kuna siku atadula Makabila atasema basi na mimi nataka kupigana, hivyo hawezi kumpa hiyo nafasi, ila anachodai kwamba yeye yule mwanamke anaishi naye Posh Queen basi ana matumizi makubwa sana na ni mwanamke mbaya sana. Bifu la Mwakinyo na Harmonize.